Biblia inasema vumilieni, duniani mnayo dhiki. Ni nini? Dhiki ni nini? Hey! Japo sio muda mrefu. Duniani mnayo dhiki, lakini anasema lakini sasa mbona moyo hamna huku ndani? Moyo ungekuwa unasema ni kweli nakupitia, lakini najipa moyo ya kwamba Yesu yu hai, yu hai, yu hai. Na hajasema jipe moyo, jipeni. Hajasema jipe moyo, jipeni. Sikia, hawawezi kubali. Uliuza gari yako ukanunua nyingine, wao wanategemea uende juu, lakini haendi juu. Hawezi kubali umeuza kiwanja chako. Hawezi kubali. Kwa nini? Walikuwa wamezoea kukuona juu. Sikiliza, sio kwamba umedrop. Hapana. Ili uvuke ngazi fulani lazima urudi nyuma uanze na nguvu. Ngoja nikwambie, nguvu ninayotumia hapa kusukuma hii chuma, ngoja niinue. Nataka hii chuma ianguke na iangukie kule kwa watu. Niko hapa. Niko hapa, hii chuma imenizuia. Nataka hii chuma iangukie kule kwa Mama Wanjara. Wangapi wanamuona Mama Wanjara? Nafanyaje hapa? Wangapi wameonaga watu wakitaka kupiga mpira uliotengwa? Labda kama uliwahi kuona wachezaji wanacheza. Anafanyaje? Akikaa hivi. Kwa nini anarudi nyuma? Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu. Ina maana ukisukuma hapa itabaki hapa na itainuka, kwa sababu shetani anakusimamishia hapa. Anasema wewe ni mjinga kweli. Na watu wengi ambao walisema wamezoea kupiga mpira hapa karibu hawajawahi kupiga huo mpira ukaenda mbali. Lakini aliyerudi, ukiona mtu amerudi nyuma, wasiwasi wa mwanadamu, anaogopa mwanadamu mwenzake atamse. Mwanadamu sio Mungu. Yusufu akaanzia mbali, akaenda kwanza jela, akaja akarudi nyuma. Alipiga yale majaribu mpaka kwa Yakobo, ikagonga mpaka kwa Yakobo. Nataka uelewe leo, ukiamua ukikubali umerudi nyuma, unapiga majaribu mpaka kwa bibi yako, mpaka kwa shangazi yako. Nani anakuambia kwamba unakubali kwamba labda unapitishwa darasa la 7? Watu tunaowaona wanakuwa marais kama kina Mama Samia, tunawaona kwamba wamepiga mpira hapo karibu, wamepigia mbali. Na hayo mawazo ya kupigia mpira karibu watu wengi wanayo hapa. Ndio maana mnatekwa, kwa sababu nyinyi mnataka mpira wa karibu. Hebu mwambie mwenzako unataka vitu vya haraka haraka. Hakunaga. Hakunaga hiyo. Na utaumia tu. Na ndio maana unaishia kutapeliwa. Unataka duka leo leo lisimame lijae vitu. Unataka leo leo ununue RAV4. Leo leo ununue taxi. Leo leo ununue trekta kubwa kama la Channel. Ukiona ukuta wana wa Israeli walivyoona wamezuiliwa, walirudi nyuma kwenda kumuomba Mungu. Wewe utaki, unataka maneno tu. Utaki kuomba, utaki kufunga, unataka kila kitu Kije kama lift. Lift yenyewe inatumia umeme ila uonage unit. Hata sola inatumia betri ila uonage inatumia moto kiasi gani. Unataka chai ive kama gesi. Gesi lazima ufanye maandalizi, sio unasimama hapa hapa gesi inawaka hapa hapa. Vumilia. Mbona mnavumilia mtoto anakuwa? Baba yako amekuvumilia na mama yako mpaka umekuwa hivi. Mpaka leo anapata sukari. Mimi wale wazazi wamenivumilia. Wamenivumilia. Mimi ni vurugu. Ni vurugu mechi. Hata ukimuuliza leo, ulikuwa na taarifa kwamba haka kamtu kangekwenda hata kukulipia bima ya hospitali? Waliona ni sifuri. Hii sifuri namba. Lazima univumilie nije. Maisha ya kutosubiri yamewakosti wa Kristo wako ndani ya dhambi. Maisha ya kutosubiri yamewakosti wa mama wa baba wako ndani. Nyumba nyingi zimeharibika kwa sababu ya wasubiri. Watoto wengi wameharibika kwa sababu ya wasubiri. Hawasubiri. Kuna vitu viko rahisi kwenye simu. Viko rahisi, unaona kama ni rahisi. Wanachukua akili yako, wanachanganya na mtandao, wanakutoa ukiwa hivyo hivyo. Sasa hivi hakuna mazungumzo kwenye, hakuna faragha yoyote nyumbani. Kwa nini? Kuna mpira wa Simba. Faragha imehama kwenye Simba. Kama hakuna Simba iko Chelsea na Manchester na Man U. Man U na sasa hivi baba yuko busy na mpira. Na uzuri ni kwamba tuna simu zetu. Hebu jaribu kuchukua simu yako, mwangalie mwenzako, mpe mgongo, alafu una chat, alafu akwambie halo halo halo, kuna chakula, kama utakumbuka. Hamna. Hakuna faragha tena. Muda wa faragha umehamia kwenye simu, umehamia kwenye TV. Muda wa simu, muda wa faragha hamna. Zile faragha za zamani za kukaa na kujadili tutalimaje, tutafanikiwaje, hamna tena. Mtu anafanikiwa kwenye YouTube tu. Kila kitu kimehama. Na YouTube haitakaa itulize uchumi. Ukitaka uchumi, gonga akili, usitumie YouTube. Ukitaka ndoa, tumia akili. Simu hiyo inakufanya uchelewe kufika unakoenda. YouTube haiongei na mwenzako. Zima simu, ongea na mwenzako. Wanaume tunakwenda na simu ndani, ni kuchati tu na kupiga simu za uongo. Niko hapa. Niko hapa, niko hapa. Nilikuwa leo napambana sana na milioni kama 4 hapa. Alafu hamna samaki ndani ya nyumba. Una milioni kama 4 za uongo, alafu hamna nini? Hamna dagaa. Kuongea na mwenzako faragha. Suluhisho liko pale.
Sasa hivi wanaume wanachelewa kwenye mpira wa Simba na Yanga, wamama wanachelewa kwenye nini? Naitwaje zile nani zile za kwenye TV. Sasa hivi hakuna muda wa kuongea chochote, hakuna muda wa kuongea chochote. Watu wamechoka. Mtu anaangalia mpira, akishafungwa goli moja tayari amechafukwa. Ni kweli amechafukwa, hajachafukwa? Haya, mwenzako anaangalia tena nini kule, mchezo kule wa sijui wa nini huo unaitwaje? Mwile anaangalia huku na huyu anaangalia huku. Watoto wanatakiwa kwenda shule. Mpira ule wa Ronaldo na Samatta na nani na Mayele. Mayele aleti ugali. Hao watoto wakizima TV wanataka mguu wa kuku, na mguu wa kuku we kweli una mviringo. Sasa sema Mayele, Mayele anaenda, Mayele anafunga, Mayele anafunga, sako sako sako, Chama. Ukisema Chama, wanasema umemaliza Chama, lete mguu. No faraga. Hakuna watu wanajadiliana sasa hivi maisha, wanajadili simu na TV. Hamna nafasi. Kiwanja cha Benjamin Mkapa kimehamiwa na simu na TV. Kiwanja ambacho kilikuwa kina utukufu. Kiwanja cha Benjamin Mkapa kimeingiliwa. Watu wote ni vichaa hapa, tukiwaachia kanisani hapa, kila mtu atatoa lisimu lake hapo, na leo tutapiga picha. Yaani kila mtu ni papata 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 papata, kumekuwa shida. Hata neno aliingii. Nafasi kubwa imebebwa na dunia. Geuza dunia igeuke nyuma, Yesu aende mbele. Hali imekuwa ngumu, mambo yamekuwa magumu, watu hawaongei, hawakutani, hawana nafasi. Nafasi zimekuwa ndogo. Mnaongea nafasi ndogo, wote wamechoka. Umetoka Simba na Yanga, nafasi ya kusikiliza neno hamna. Yanga haijawa Yesu. Najua unapiga kidogo sana maana hutaki. Simba haijawa Yesu. Muwe na kiasi. Muwe na kiasi. Imebeba kila kitu. Imebeba sehemu ya faragha. Imebeba uchumi. Imebeba mawazo ya watu. Watu hawana mawazo tena. Wanawaza baadaye saa ngapi Simba na Yanga itaingia nini? Nikisema fire hapa, mtu anathubutu kuinua saa ili tuondoke. Tamthilia sio Yesu. Mna mambo mengi mnatakiwa mfanye. Mna mambo mengi mnatakiwa muingize. Mna mambo mengi mnatakiwa kutuliza akili. Mna mambo ya kujadiliana. Kuna mambo ya kushare. Kuna vitu vya kushare. Kwamba tukifuga vifaranga virefu miguu vitakuwaje? Tukifuga mbuzi wale wa kisasa wenye manyoya itakuwaje? Kuna vitu vya kushare. Kiwanja cha Benjamin Mkapa kimetekwa na tamthilia, kimetekwa na mpira wa Man U na? Sikilizeni niwaambie, sijasema hamko duniani, mko duniani. Lakini muwe na